Naona mwenzangu, mtangazaji mwenzangu wa ICS TV yukiwa tayari studioni na mgeni wetu pasta ama mwakilishi kutoka kanisa la ICS tawi la Mombasa.
Huna verse. Huna verse kwa kichwa.
Wacha tuwapeleke moja kwa moja studio za pili za ICS TV ambako akifanya kipindi cha gospel. Wacha tupate maneno ya Mungu. Karibuni.
Na mtazamaji wa ICS TV, jinsi umearifiwa hapo na mwenzangu mtangazaji Hatibu Mohamed Junior kwamba studio zetu leo tunaelekea moja kwa moja hadi mazungumzo ya kidini, na hivi ni Misakwa Simiyu mwakilishi wa kipindi na mwenzangu Askofu.
Samuel Mgala.
Karibu Askofu.
Asante sana.
Hivi leo tunazungumzia suala ambalo limekicha nchini Kenya, ambapo tunaona kwamba msukosuko bado unaendelea nchini Kenya. Naam, Askofu Sam Mugala, huenda kwa siku ya leo umeweza kutuandalia kifungu kipi hasa kinahusiana na suala lipi katika jamii ya mwana Mkenya?
Yes. Okay. Mpenzi mtazamaji wa ICS TV, mwanzo nashukuru sana kukaribisha kwa studio zenu za ICS TV. Shukrani sana.
Asante sana, karibu.
Okay, kwa mtazamaji anayetazama siku ya leo kwa ICS TV ni kwamba nataka kuzungumza na Mkenya, nataka kuzungumza na mtazamaji ya kwamba ujumbe wa leo ni kwamba kichwa ni niite.
Niite.
Kichwa ni niite.
Yeah.
So moja kwa moja, je, naweza enda moja kwa moja ama?
Yeah, at least uambie anayekutazama kwa sasa ni sauti gani sasa inakuita? Ni nani hasa anakuita?
Okay, asante sana.
Yeah.
Basi moja kwa moja tunaenda tu kwa kitabu kile cha Yeremia mlango wa 33 na mstari ule wa 3. Basi maandiko yanasema, niite nami nitaitika, na nikisha kuitika nitakuonyesha mambo makuu na magumu ambayo
Hujaiona.
huyajui na hata huwezi kuelewa. Basi kwa mpenzi mtazamaji, ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba niite nami nitaitika. Hivyo kwa mtazamaji ama kwa Mkenya ambaye kwa siku leo anajaribu kutusikiza na pia wengine kututazama, ni kwamba kuna watu ambao tofauti tofauti wanajaribu kuangalia ya kwamba amejaribu kumuita Mungu kwa siku nyingi, amejaribu njia zake zimekuwa ngumu kwa siku nyingi. Basi nami nimekuja kumtia moyo kwa kitu kimoja, aite naye Mungu ataitika. Kama ni ukosefu wa kazi, akishaita Mungu naye Mungu ataitika. Kama ni ugonjwa ambao umemsumbua siku nyingi, basi nimekuja kumtia moyo nimwambie kwamba aite Mungu naye Mungu ataitika na atamuonyesha mambo makuu na magumu ambayo hata hawezi kuyaona. Na pia kule ambaye swala la ndoa, kuna mtu yuko pale nje anajaribu kuangalia kwamba ndoa yake inamsumbua kwa muda mrefu. Nimekuja kutia moyo mpendwa, nikwambie kwamba ita Mungu. Siku ya leo nataka kutia moyo nikwambie ita Mungu naye Mungu ataitika, na akishaitika atakuonyesha mambo makuu na magumu. Kama unatafuta bwana utapata bwana, kama unatafuta bibi utapata bibi, kama unatafuta kazi utapata kazi, kama unatafuta kitu ambacho ni ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda mrefu, lazima Mungu atakuponya, lakini unapomwita. Nataka kuambia Mkenya kwamba kuna watu wanaita Mungu lakini wanaita Mungu vibaya.
Yeah.
Hivyo nataka kumwambia kwamba ile njia ambayo unaita Mungu, huenda kama unaita Mungu lakini kuna ile makosa yenye uko nayo. Tubu. Ukishamaliza kutubu, ita Mungu naye Mungu ataitika, na akishaitika atakuonyesha mambo makuu na magumu ambayo utajaribu kusimama kwa madhabahu ya kanisa yenu na useme kama kuna Mungu ndani ya nyumba ya Israeli.
Yeah.
Yes.
Naam, Askofu Mugala, umesema kuna baadhi ya watu ambao wanapomuita Mungu hawajui.
Yes.